Mwezi Agosti mwaka 2010, Bernard Shumbu alifika katika kituo kidogo cha polisi cha Kinampanda na kutoa taarifa ya kupotelewa na mkewe. Kwa miezi kadhaa, jeshi hilo kwa kushirikiana na wananchi wamefanya jitihada za kumsaka mwanamke huyo Tabu Robert bila mafanikio. Baada ya kimya kikuu kupita, miaka 8 baadaye, jeshi la polisi linapata taarifa kutoka kwa raia mwema akidai kuwa mwanamke huyo hakupotea bali aliuawa na mume wake. Debora Magiligimba ni kamanda wa polisi mkoa wa Singida, anaeleza kile kilichotokea.
Hiyo jeshi la polisi waliweza kumkamata mtuhumiwa huyo, na katika kumhoji basi aliweza kuelezea namna tukio zima lilivyofanyika na kwamba alitekeleza mauaji hayo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2010, na baada ya kumuua marehemu huyu mtuhumiwa alieleza kwamba aliweza kuchukua mwili wa marehemu na kwenda kuficha kwenye mti mkubwa wa mbuyu, ambao huo mti mkubwa wa mbuyu una tundu katikati. Kwa hiyo alidumbukiza mwili wa marehemu kwenye mti huo.
Lakini ni nini chanzo cha mauaji hayo?
Chanzo cha mauaji haya, uchunguzi wa polisi umebaini kwamba huyu marehemu alikuwa na tabia ya kwenda kulewa pombe za kienyeji na kuchelewa kurudi nyumbani, kitendo ambacho kilionekana kumuudhi sana mtuhumiwa na ndicho kilichopelekea kutekeleza mauaji haya.
Wakati Bernard Shumbu akishikiliwa na polisi akisubiri matokeo ya uchunguzi wa kifo cha mwanamke huyo, watu wengine wawili wamejikuta mikononi mwa polisi wakikabiliwa na tuhuma za kumpiga mijeledi na kumuua mtoto wao mwenye umri wa miaka 5.
Aliuawa kwa kupigwa na wazazi wake ambao ni Petro Bunzani mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni baba yake mzazi na Maria Kanuda mwenye umri wa miaka 21 ambaye ni mama wa kambo wa marehemu, na wote ni wakulima. Na uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kwamba chanzo cha tukio hilo ni adhabu iliyotolewa na wazazi hawa ambao marehemu alikuwa na tabia ya kutoka nyumbani na kwenda kuzurura. Sasa baada ya kurudi waliweza kumkamata huyu mtoto na kuweza kumchapa fimbo, ambapo hawakumpeleka hospitali, alikaa pale nyumbani na baadaye mauti yakamkuta huyu.
Kutoka hapa Singida, mimi Leonard Manga wa TBC.